Bahati, umeshuka nini hizo za wamama?
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe so that you can get updated anytime I upload a new video. Sasa huyu Manzi wa Kibra ama Manzi wa Kibera ameongea akaambia Bahati, wewe tafadhali tunataka uachane na hizo nywele, we want you to respect the church. Wa? Nakwambia vile Manzi wa Kibera ameongea hapo. She took to her Instagram to lecture Bahati. Akamwambia akina Rayvanny hao ndio wanafaa kuwa na hizo nywele, akina Eric Omondi hao ndio wanaruhusiwa kuwa na hizo nywele ambazo umeweka. Lakini akamwambia wewe Bahati, kama mtu ambaye ni wa church, hatutaki, hatutaki. Watch this video guys.
Ui! Bahati, umeshuka nini hizo za wamama? Baha, you are not Diamond. Respect yourself, you are a man of God. Respect the church, respect the industry, the gospel industry. Rayvanny na Eric Omondi, hao ndio watu wenye tunatambua na hizo ma style. Respect church, respect you are a man of God. Sawa, ukienda pale kwa hao, set standards straight kwa watoi, wajue baba ndio huyu, mama ndio huyu. Si leo wakiamka asubuhi wanakupata umevaa skirt, umepiga makeup, umepiga mpaka wig sijui ya blonde, unaona? Hata maybe ndani ulikuwa na thong. Bahati, nimekupea 2 days. You come out clean. Na useme wewe ni secular artist. Siku nakuona wewe na Mutua mmekaa chini mnaongea, sijui Embarambamba aache kurukaruka. Ona venye unaamka asubuhi umepiga luku ya mdem.
So what is your take? Mnaonaje huyu Manzi wa Kibera anaongea ukweli ama inafaa kuwaje? What do you guys think? Wewe nakwambia hii Kenya. No cheers man. Yani ai shida. So leave your comment down below. What is your message to Manzi wa Kibera? And of course, what is your message to Bahati? Hii story ni moto. Let me know what is your take.